Mwimbaji mmoja ambaye alikwenda kwa JOE Davie, nabii mkuu. Nilikuambia kila madhabahu ina matokeo, na Mungu hataki ushiriki wewe uliye na madhabahu takatifu, umewekwa wakfu na Mungu, halafu ukaenda kushiriki kwenye madhabahu ya sanamu, madhabahu ya mashetani, ukaenda pale, madhabahu ulioibeba inahama, inaondoka. Wengi wamekwenda katika madhabahu ya JOE Davie. Huyu nabii ni nabii ambaye ametumiwa na shetani kuwahamisha watu watoke katika imani na muunganiko wa kweli. Maana anasema hakuna upatanisho, hakuna patano, hakuna uingiliano, hakuna uhusiano kati ya madhabahu ya shetani na madhabahu ya Mungu. Sasa madhabahu nimeipigia kelele, madhabahu ya JOE Davie, nabii mkuu. Mfano, alienda kijana mmoja mwimbaji, alipoingia pale shetani alitafuta ile neema aliyokuwa nayo amepewa kijana huyu anaitwa Goodluck. Kwa sababu ya harakati za shetani kuangusha na kuondoa kile ambacho Mungu amekipanda. Shetani anajua nikifanya hivi Mungu hatokaa ndani ya huyu mtu. Mafuta hayatakaa ndani ya huyu mtu. Uwepo hautakaa ndani ya huyu mtu. Mafuta ni aliyopewa na Mungu nitayaondoa kwa mbinu hii. Sasa mwimbaji huyu Goodluck wa nchi ya Tanzania alikuwa anaimba vizuri, alikuwa anabariki vizuri, nyimbo zake zilikuwa na mafuta na uwepo, na alikuwa kila akitoa nyimbo lazima ziwafikie watu na ziwaguse, ziwafanyie mambo mazuri katika roho. Lakini shetani akaunda harakati, na mimi nikapaza sauti nikamwambia Goodluck, mdogo wangu, rejesha hizo nguvu zote za shetani ambazo amekuataki shetani na amekufanya uingie katika madhabahu na kuisujudia, na wewe hujajua kama unaenda kupoteza jambo la maana kwenye maisha yako. Rejesha hizo zawadi. Zawadi hizo zimetumika kama kuchukua kitu kikubwa. Kwa hiyo akawa ameenda kwa nani? Kwa nabii mkuu huyu kijana. Kufika pale akapewa zawadi. Kumbuka Mungu anachukizwa na kuambatana na madhabahu ya mashetani. Alipofika hapo yule kijana kapewa zawadi ya milioni sijui milioni ngapi, akapewa na gari BMW. Lakini shetani alikuwa amewinda huduma ya huyu kijana, kuidondosha na kuiangusha. Nikapiga kelele nikamwambia, lakini kwa sababu ni vijana sio rahisi kukuelewa. Vijana wanaoinuka pasipo kuijua ile kweli na Biblia wanajikuta wanatembea mbele, wanaona kana kwamba unawaonea wivu au unawapigia kelele kwamba hivi wewe utanishauri nini? Mimi mwenyewe ni superstar. Nikamwambia madhabahu yako itamezwa, roho wa Bwana ataondoka, giza litatawala. Goodluck alipoenda kupokea zile fedha, pokea magari pale kwa JOE Davie, jua iye ndiye ilikuwa mbinu ya shetani, ikameza madhabahu ya Goodluck. Mungu akaondoka kwenye maisha ya Goodluck. Roho wa Mungu aliyempa mafuta ya kuimba nyimbo akaondoka, mafuta yale yakaondolewa na giza.